Najua leo mnapita hapa mkiwa mlishapewa maelekezo maalum na Mheshimiwa Rais ya nini mkuu wa nchi anahitaji mkafanye. Mimi jukumu langu hapa ni kuweka msisitizo tu. Moja, mjue kwamba nchi yetu tunaendelea na diplomasia ya kujenga mahusiano na mataifa ya nje marafiki. Hii ni sera ambayo Mheshimiwa Dr. Samia amekuwa akiitekeleza toka alipoingia madarakani kwa kufungua balozi mbalimbali kwenye nchi ambazo pia hatukuwa na mabalozi, lakini kuimarisha kupeleka mabalozi pindi mabalozi wetu wanapomaliza muda kwenye maeneo ambayo tuna ubalozi. Malengo ya nchi ni yale yale. Kwanza kujenga mahusiano kati ya nchi yetu na hizo nchi mnazokwenda. Zingine tuna mahusiano muda mrefu kama Msumbiji unakokwenda, Mheshimiwa Balozi Amadi, lakini pia Mheshimiwa Matinyi kule Sweden. Ni nchi ambazo tuna ubalozi wa miaka mingi. Kwa hiyo tuna uendelevu wa aina fulani. Jukumu lenu ni kwenda kuimarisha mahusiano yale. Jukumu lenu ni kuhakikisha kuwa mwenendo wa siasa zetu zinazotufanya tuwe pamoja mpaka leo, nyie mnakwenda kuziimarisha. Tunatamani pia mnapokuwa pale mjue kwamba nchi yetu ina diplomasia ya kiuchumi. Hili ndio jambo ambalo tumeliweka mbele, na tunatamani eneo hili tupate mafanikio zaidi. Kwanza tujifunze wenzetu wameendelea wapi kiuchumi, hali yao ya uchumi ikoje. Najua mtapata muda wa kujifunza hayo yote ikiwemo na hili. Muone mafanikio yao, changamoto zao. Je, sisi mafanikio yale, zile hatua walizozipitia, na sisi tunaweza tukazipitia hizo, au kuna kitu tunaweza tukajifunza kutoka kwao ili tuje tuimarishe uchumi wetu wa ndani. Lakini kwenye uchumi hapa sisi tujikite katika kuona fursa walizonazo zinazowafanya waboreshe uchumi wao, iwe kwa sisi kushiriki kwenye uchumi wao kwa maana ya kutafuta masoko ya bidhaa zetu, tunaweza tukashiriki kwa namna hiyo. Kwa hiyo nendeni muone kwenye eneo hili la kufanya biashara. Mnajua mfumo wetu wa kibiashara hapa Tanzania, aina ya mazao tulionayo ni mazao yapi tunaweza kuyauza kwenye nchi zao. Tunajua na wao wanaagiza bidhaa. Hiyo bidhaa wanayoagiza kwenye nchi nyingine hawezi kuipata kutoka kwetu. Basi na sisi tuone tunaweza tukapeleka kiasi gani. Kama wanaagiza tani 100,000, basi waambieni sisi tuna tani 30,000, tani 50,000 ili tuweze kupeleka. Kwa hiyo naamini hilo mtakwenda kuliratibu vizuri na mtalisimamia. Ya sisi tunahitaji kwenye diplomasia hii ya kiuchumi tuimarishe uwekezaji. Tunahitaji eneo hili la uwekezaji tufikie malengo. Tuna miradi mingi, kwa nguvu yetu peke yake hatuwezi. Sasa lazima tutafute watu wenye uwezo, na mnajua sisi tumejiimarisha, hata Mheshimiwa Rais wakati wote amesisitiza tushirikiane na private sector. Private sector inaweza kuwa ya ndani, private sector inaweza kuwa ya nje. Kwa hiyo nyie mna jukumu la kusolicit hao wawekezaji walioko kule nje kuja nchini Tanzania waje kuwekeza. Sisi tuna maeneo mengi tumetenga kwa ajili ya viwanda, tuzalishe bidhaa hapa ndani, ziuzwe kwa gharama nafuu, zipatikane kwa urahisi bila kuziagiza nje. Na hivyo viwanda viko vya kuchakata mazao ya kilimo, mifugo, ule uvuvi, lakini pia mali asili. Nendeni mweleze kwenye eneo hili. Na ili mfanikiwe kuimarisha eneo la masoko pamoja na uwekezaji, lazima muimarishe au mkaanzishe kama haikuwepo zile program za biashara za kukutana na wafanyabiashara kutoka Tanzania watembelee kwenye nchi zenu.